Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba ubuheri wa afya, unaendelea salama. Karibu niweze kukupasha, usije ukashangaa mbona leo mwangazo umeweza kuongeza bwana. Kwa wiki mzima hatujawahi pata jua. Siku ya leo Alhamisi ndio tumeweza kupata jua, ndio umeweza kuona sasa nyumba nzima inamulika mwangaza kabisa. Mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto ameweza kukata mamlaka yake naibu rais Rigathi Gachagua, akaweza kuelekeza katika afisi yake Musalia Mudavadi, mkuu wa mawaziri, ambaye tena sasa hivi ni waziri wa masuala ya nchi za nje, yani Minister of Foreign Affairs. Hapo awali ministry hiyo ama wizara hiyo ilikuwa chini yake Daktari Alfred Mutua, ambaye ameweza kuhamishiwa kuelekea katika wizara ya tourism ama ukipenda utalii hapa nchini. Hii ni mara ya kwanza kabisa Rigathi Gachagua kuweza kukatiwa mamlaka, na kitu hichi nakumbuka kwamba mnamo mwaka 2010 na ngapi, ilikuwa 2018 ama 2019, William Samoei Ruto aliweza kukatiwa mamlaka, mamlaka yale yakaweza kupewa Dr. Fred Matiang'i. And in fact, do you know that Fred Matiang'i sasa hivi amekuwa summoned? Ha? Wabunge wamesummon Fred Matiang'i aweza kufika mbele ya bunge, sijui ni mwezi ama mwezi ujao, kuweza kuelezea mbona aliweza kufunga Kenyatta University branch ya Kigali, Rwanda. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Ni yani nilikuwa nakuleta karibu uweze kuelewa kwamba mnamo mwaka 2018 na 19 hapo hivyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukata mamlaka yake William Samoei Ruto akaweza kumpea Dr. Fred Matiang'i. Jinsi ambavyo sasa hivi hatujui penye Rigathi Gachagua ameweza kukosea, lakini kile ambacho kimeweza kujulikana kwamba Daktari Ruto ameweza kukata mamlaka yake Rigathi Gachagua akaweza kumpea Musalia Mudavadi. Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia, ni mamlaka yepi haya ambaye ameweza kukata na kuweza kumpea Musalia Mudavadi. Je, ndani ya serikali kutakuwa na amani kuanzia sasa hivi kuelekea mbele? Hilo ndilo tunataka kuangazia. Tafadhali nakuomba uweze kupiga subscription ili tuweze kupashana kwa njia iliyo mufti kabisa. Tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers. Ruto clips Deputy President Rigathi Gachagua's powers in a cabinet reshuffle. Katika mageuzi ya baadhi ya mawaziri ambayo yaliweza kufanywa mnamo siku ya Jumatano usiku, William Samoei Ruto aliweza kuchinja mamlaka yake Rigathi Gachagua, Deputy President Rigathi Gachagua, na akaweza kumpatia Musalia Mudavadi. And by the way, unajua inaonekana kwamba Rigathi Gachagua aliweza kupewa kazi na serikali akaweza kuisahau, na badala yake sasa hivi kazi yake inakaa ni kana kwamba anafanya nini? Anapigana na mrengo wa upinzani. Yaani asifu ni kana kwamba serikali iliweza kumpea cheo cha deputy president aweze kuchunga mrengo wa upinzani, aswa aweze kuchunga Raila Odinga asije akaelekea State House. Nadhani kwamba umekuwa ukisikia akisema kwamba yeye anachunga Raila Odinga asielekee State House. Na nielewa. Asifu ni kama kwamba aliweza kupewa hayo mamlaka. Ameweza kusahau kazi yake ambayo aliweza kupewa kikatiba, na sasa hivi mamlaka yake yamekwisha chinjwa na Musalia Mudavadi akaweza kupewa. President William Samoei Ruto on Wednesday added Prime Cabinet CS Musalia Mudavadi additional roles in which he now doubles as the Foreign Affairs docket, taking over roles that had been transferred to Deputy President Rigathi Gachagua's office early this year. Mwanzoni wa mwaka huu, Rais William Samoei Ruto alikuwa ameondoa baadhi ya mamlaka kutoka kwa afisi ya Foreign Affairs yake ambayo ilikuwa inaongozwa naye huyu anaitwa nani, Alfred Mutua, ambaye aliweza kuhamishiwa katika wizara ya Tourism, akaweza kunyakua mamlaka fulani, akaweza kuelekezea nani yule, akaweza kuelekezea Rigathi Gachagua. Lakini baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kushikanisha wizara yake Musalia Mudavadi ya Prime Cabinet Secretary pamoja na Foreign Affairs, mamlaka yale ambayo alikuwa amechukua katika afisi ya Rigathi Gachagua aliweza kuyatoa back na akaweza kuchukua katika afisi ya Musalia Mudavadi. And by the way, kuanzia sasa hivi Ile bajeti ambayo itakuwa inasomwa ama ile bajeti ya kitita cha pesa ambayo itakuwa inaelekezwa katika afisi ya Musalia Mudavadi, bajeti ile itaongezeka. Bajeti ile itakuwa ni kitita cha pesa sasa. Unanielewa? Sijui penye Rigathi Gachagua ako anapumua kivipi? Anapumua kivipi? In March 2023, Ruto assigned Gachagua some foreign policy roles, including directing engagements between international organizations and missions and government ministries, department, agents and agencies, MDS, roles in which Musalia will now take over. Unajua tumeweza kuelewa sasa mamlaka ambayo Rigathi Gachagua ameweza kunyang'anywa. Unasikia March ama mwezi wa tatu mwaka huu, Rais William Samoei Ruto aliweza kumpea Gachagua mamlaka fulani ya kuweza kusimamia kila role, yani tunahitaji kila jukumu ambalo litakuwa linahusiana na masuala ya nchi za nje, yeye ndiye atakuwa anapangililia. Unaona, aliweza kumpea katika afisi yake, lakini masuala hayo ya kuweza kupanga masuala na nchi za nje yameweza kutolewa kwa afisi yake, yameweza kuchukuliwa kwa afisi yake Musalia Mudavadi. Before Gachagua was given the roles, it had been a reserve of the Foreign Affairs Ministry to run the country's relations with foreign missions and organizations. Yani ni kana kwamba alikuwa amepewa mamlaka fulani kuweza kujenga uhusiano mzuri na nchi za nje. Unaona, ni kana kwamba hii docket ambayo, yani haya mamlaka ambayo Gachagua alikuwa amepewa sasa aweze kuangazia jinsi ambavyo Kenya itakuwa inajenga uhusiano mzuri, jinsi ambavyo Kenya itakuwa inafanya biashara na nchi za nje. Lakini sasa mamlaka hayo yamekwisha ondolewa kwa ofisi yake na yameweza kuchukuliwa katika afisi yake Musalia Mudavadi, ambaye kuanzia sasa hivi atakuwa anachukua hatamu kamili. Wednesday's cabinet changes caught the country by surprise, with observers intimating that some CS were also unaware of the pending reshuffle. Mtu kama Moses Kuria hakukuwa anajua kwamba ataweza kubadilishwa. Aliweza kushtukia tu habari zimeweza kutolewa naye Hussein Mohamed ambaye ni msemaji wa Ikulu, ambaye aliweza kutoa taarifa kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kufanyia baraza lake la mawaziri mabadiliko. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne, sio Jumanne kwanza, siku ya Jumatano Bwana Moses Kuria alikuwa upande wa Homa Bay kuweza kufungua ni counter aggregation, something of that kind. Jioni tu akiwa ametulia kwake, ni kama maybe alikuwa na watch news, anashtukia tu ameweza kufanyiwa marekebisho. Kitu hicho hata yeye kiliweza kumshtukiza. Nataka nitakwambia jinsi ambavyo ameweza kusema. With Musalia given the control of the Ministry of Foreign Affairs, Gachagua's role in the key docket will be clipped. Unasikia? Baada ya sasa yani Musalia Mudavadi kuweza kupewa yale mamlaka, sasa yale, yani tunasemaje, role ni kana kwamba ile kazi ambayo sasa Gachagua alikuwa amepewa katika ama kuhusiana na hiyo docket, kuhusiana na hiyo ministry, kuhusiana na hiyo wizara ya mambo ya nchi za nje, role ile ama mamlaka yale yamekwisha ondolewa, yamechukuliwa kwake Musalia Mudavadi. Unanielewa mtazamaji wangu? In the now to be revoked responsibilities, diplomatic missions had been asked to work directly with the office of the deputy president. Unanielewa? In the now to be revoked responsibilities, diplomatic missions had been asked to work directly with the office of the president, deputy president. Unasikia katika mamlaka ambayo yatafutiliwa sasa yaweze kuchukuliwa katika afisi ya Musalia Mudavadi, wajumbe kutoka rubaa za kimataifa wale ambao maybe wanatumwa walikuwa wameagizwa kwamba waweze kufanya kazi moja kwa moja na naibu rais Rigathi Gachagua. Yaani ni kana kwamba iwapo nchi fulani ilikuwa inataka kuzungumza na Kenya, walikuwa wanapitia moja kwa moja katika afisi ya Rigathi Gachagua. Sasa watakuwa wanapitia moja kwa moja kwa afisi yake Musalia Mudavadi. Musalia, in a statement released following the changes, announced that he was up to the task of handling the added responsibilities. By the way, Musalia Mudavadi aliweza kuvunja ukimya wake baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kumpea yale mamlaka, na ameweza kutangaza kwamba yupo tayari kuweza kuchukua yale mamlaka yake Gachagua pamoja na mamlaka yake Alfred Mutua kuweza kuhakikisha kwamba anaendeleza taifa la Kenya mbele. Aliweza kusema kwamba I'm deeply honored and humbled to have been entrusted by His Excellency President William Samoei Ruto with an expanded role in the reshuffled cabinet. Statement from the office of the Prime Cabinet Secretary read. Umeweza kusikia. Musalia revealed that he could deliver on his role to protect the interest of Kenyans both within our borders and abroad. Umeweza kusikia Musalia aliweza kusema kwamba atahakikisha kwamba ameweza kutimiza majukumu yake sasa ambayo amekuwa assigned ili kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanafaidika, wale ambao wako hapa nchini pamoja na wale ambao wapo rubaa za kimataifa. Sasa hivi mtazamaji wangu, siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona Musalia Mudavadi akitembea sana sana. Sasa zile ziara za Musalia Mudavadi kuweza kutembea zimeweza kuongezeka tena zaidi. Unanielewa? Sasa atakuwa anaitwa Prime Cabinet Secretary stroke Minister of Foreign Affairs. Anashikilia afisi mbili mara moja. Umeweza kuona mtazamaji wangu, the Prime Cabinet Secretary takes over from Alfred Mutua, who has since been moved to the Ministry of Tourism and Wildlife. The Deputy President is yet to comment on the new development on his now reduced powers. Umeweza kuelewa sasa kwamba Gachagua ameweza kupunguziwa nini? Ameweza kupunguziwa mamlaka. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ameweza kupunguziwa mamlaka kutoka wapi? Kutoka kwa ofisi yake na yakaweza kuchukuliwa katika upande wa afisi ya Musalia Mudavadi. And by the way, unajua nani Moses Kuria baada ya kuweza kutolewa katika afisi yake aliweza kusema kwamba I'm yet to clock a year as a CS. I leave this ministry with my head high, motivated and very proud. Yani anasema kwamba hajaweza kumaliza mwaka mmoja katika hiyo wizara yake ambayo ilikuwa ya zamani sasa ya biashara, ameweza kuondolewa kule na ameweza kuchukuliwa katika wizara mpya kabisa ambayo ni public what? Public. Nitaangalia niweze kukuelezea mtazamaji wangu ili tuweze kupashana zaidi. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kukata mamlaka ya Rigathi Gachagua na kuweza kupea Musalia Mudavadi? Je, huenda sasa hivi tukashuhudia viongozi hao wawili Rais William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wakianza kusomeana hadharani? Je, huenda tukashuhudia viongozi hao wawili naibu rais pamoja na rais William Samoei Ruto wakiwa wamekosana sasa, kwa sababu ameweza kuondolewa mamlaka na mamlaka yale yameweza kupewa Musalia Mudavadi. Je, huenda tukaweza kushuhudia Musalia Mudavadi wakiwa wamekosana moja kwa moja na Musalia Mudavadi na kuweza kusomeana hadharani, jinsi ambavyo tuliweza kuona Rais William Samoei Ruto akimsomea Daktari Fred Matiang'i kipindi kile cha nyuma, kipindi ambapo alikuwa deputy president, kwamba ameweza kusababisha, ameweza kunyang'anywa mamlaka yake na mamlaka hayo yakaweza kupewa Daktari Fred Matiang'i. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.